بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رضي الله تعالى عنكم أجمعين. نتصفح ونتبرك بكتاب رسالة Adab Suluuk Murid لسيدي الإمام قطب الغوث والإرشاد الإمام AbdaAllah bn Alwy l Haddad، نفعنا الله تعالى بعلومه في الدارين، آمين. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم، فقامت به عوالم الله العظيم، أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا، يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذات من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. أسمى الإمام الحداد فمن أفحشها. Darsa iliyopita tulizungumza kuhusu al-khawatir, tukazungumza kuhusu kuna kwenye binadamu kuna vitu vinne ambavyo sio dhahir, havionekani, ambao ni nini na nini? Arruhu wa nafsu wal aqlu wal qalbu. Tukatofautisha, tukaeleza kuwa binadamu asli ya kila jambo zuri na jambo ovu ni khatirun yakhturu fi qalbi, fi khatiri al-insan. Kwanza wawaza kitu inakujia fanya hivi, kisha ile jambo lina ukilikubalia linazidi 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 kupanda, kisha inakuwa hamu, kisha inakuwa ni azma, kisha unalifanya ile jambo, jambo lolote. Hata sasa hivi kama wewe wataraddad, wataka kuamka kwenda mahali pengine, kwanza utawaza niamke, yakubalika ama itakubalika, ukiomba ruhusa, si ndio? Utawaza, utawaza. Yule mwingine atafikiria kuamka hapa, kisha atasema ah, hapa tuko kwenye dars, achana nayo, itanyamaza. Ndio hivyo. Kabla ya kufanya kitendo chochote au kusema, mwanzo ni wazo linakuja linakuja kisha unafanya kile kitendo. Sasa leo Imam Haddad amezungumzia maradhi maovu zaidi ni maradhi ya moyo. Akatuambia Imam Haddad, hakuna kitu mtu atakana akitia akilini zaidi kukisafisha kama moyo wake. Tukatoa ile hadithi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum au ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Moyo ndo kila kitu, illa man ata Allaha biqalbin salim, sio biwajhin salim, biqalbi. Moyo wako ni vipi? Famin afhashiha alkibru warriya walhasad. Yeye ametaja hizi maradhi matatu ambayo ni makubwa zaidi, japo amradhi alqalbiyya, maradhi ya kiundani ni mengi zaidi ya haya, lakini haya ndiyo msingi wa amradhi zote za moyo. Alkibru, kiburi; arria, kujionyesha; alhasad, kuhusudu. Haya ndio maradhi matatu ambayo binadamu mara nyingi kwenye moyo wake si rahisi kusalimika nayo. Na nafsi yako sasa hivi au nafsi yangu hapa inazungumza, ukiyataja tu haya maradhi, nafsi kitu cha kwanza atakwambia wewe huna maradhi yako. Hata mimi sasa hivi imeniongelesha, wewe huna, wewe bwana huna, kwa sababu nafsi haitaki uyaangalie yako ama hayapo, si ndio? Na mwenye kuyazungumza sasa hivi, anayezungumza sasa hivi, sitozungumza namna gani ya kuondosha kibri na namna gani ya kuondosha ria. Nafsi na ibilisi hapa hapa nilipo watajaribu kuweka ria hapa hapa, hiyo hiyo katika kufundisha, katika kuwafundisha watu kuwatoa kwenye ria. Waweza ukafanya ria wewe kwa kufundisha watu kuwatoa kwenye ria, usalimiki pia. Na katika amradhi ambao yahitaji mujahada mkubwa sana na yahitaji ila sheikh murabbi, laula almurabbi Ma araftu rabbi. Kama vile mtu akitaka kujifundisha mekanika, wahitaji mekanika alobobea akufundishe kazi, sio? Si ndio? Na ukitaka plumber, madaktari, mawakili, mainjinia, lazima uchukue mkono. Watakujifundisha ujenzi, bodaboda, gari pia lazima kuwe kuna instructor. Instructor sasa, je, katika kutahirisha moyo wako kumjua Mwenyezi Mungu Allah. Kujua gari ataka instructor, alafu kumjua Allah uhitaji Sheikh Murabbi? Hapana, haiwezekani. Hili ni jambo kubwa. Falkibru, leo tutazungumza tu alkibr peke yake. Tutajaribu tuzungumze kibr peke yake biikhtisar. Yadullu min sahibihi ala ghayati alhamaqa. Kiburi, kisha mwisho tutaelezea kwa namna nyingine. Sasa hivi bado tuko kwenye nafsi ya kitabu. Kibri kinajulisha mwenye kibri ni alama kubwa kuwa ni mjinga wa mwisho, wa nihayati aljahalati walghabawa, yani mzuka wa mwisho mwenye kibri. Kwa nini? Kaifa yaliku takabburu mimman ya'lamu annahu makhluqun min nutfatin madhira. Vipi mtu atatakabbar awe na kiburi, ajione yeye bora, yeye waona kiburi kwa jambo gani? Kwa ilmu wako waliokuzidi ilmu, kwa urefu wako watu ni warefu kuliko wewe. Kwa nini? Weupe kuna weupe zaidi yako. Ehe, mwingine weusi, kuna weusi zaidi yako. Mbona wajisikie na weusi wako au wajiona? Nguvu, kuna wenye nguvu zaidi yako, si ndio? Pesa, kuna wenye pesa zaidi yako. Ilmu, kuna wenye ilmu zaidi yako. Kiburi ya nini? Kiburi ni ya nini? Vipi mtu atakuwa na kibri na yeye afaa ajue kuwa ameumbwa min nutfatin madhira, yani maji matoevu, yani asili ya binadamu ni maji, maji matoevu, maji ya manii. Yani lao yataingia kwenye nguo, mtu atafua ama ataona haya kutembea nao kama kuna alama yake na mfano wake. Yani hakuna mtu akubali kutembea nao yaonekane au namna hiyo, atafua nguo. Wa ala alqurbi, na karibuni, yasiru jifatan qadhira, utakufa, utaoza, utanuka. Jifa, mzoga, mfu. Sasa kiburi ya nini? Wa in kana indahu shay'un min alfadail wal mahasin, kama ana fadla yoyote au ana uzuri wowote au ana jambo lolote ziada kwa wenzake, fadhalika min fadlillahi wa sun'ihi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hiyo ni fadla Mwenyezi Mungu mwenyewe amempatia, riziki Mwenyezi Mungu amemruzuku. Laysa lahu fihi qudratun, hana nguvu yoyote ya kulipata hilo jambo, wala fi tahsilihi haulun, hana nguvu kwa hilo jambo kuwa nalo, yani kulizuia lisimtoke, wala fi tahsilihi haulun, wala mbinu ya kulipata hilo jambo. Hakuna mbinu ya kupata ilmu au pesa au nguvu illa billah. Na hapa ndo yaingia maana ya la haula wala quwwata illa billah. La haula, hakuna mbinu ya kukufanya wewe ukafanya twaa fulani, huna mbinu wewe, wala kuwa wala nguvu ya kukufanya wewe ukaepuka na maasi ya fulani, illa billah, isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakufanyia sahali, ukaja markaz ukasoma ilmu, na mwingine akamfanyia uzito, alikuwa pia markaz akaacha markaz. Yafalu Allahu ma yasha, hakuna kitu. Hata mpaka sisi kujipata sasa hivi twazungumza maneno ya adab suluki murid, la haula wala quwwata illa billah. Hata huyu mwenye yuko mbele hapa ambaye wazungumzia kitabu pia, la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wote wala ilmu yoyote sisi kuweza kuketi sasa hivi twazungumza na twayafasiri na kueleza maneno ya Maulana al-Imam al-Haddad illa billah.
Tawfiqun min Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfiq mimman? Min Allah. Awala yakhsha, hachi huyu mtu idha takabbara ala ibadillahi bima atahu Allahu min fadli an yaslubahu ma ata bisui adabi, hachi huyu mtu kwa kile Mwenyezi Mungu alompatia yeye akakifanyia kibri kwa sababu amepatiwa jambo hilo, haogopi Mwenyezi Mungu aweza kukichukua mwenyewe. Hatujaona wangapi wamelala jana na mali mingi, wameamka asubuhi hakuna kitu. Wangapi? Wangapi? Sisi tuwaona kwa mfano mzuri, mtu ameenda kazini, wengine wako katikati ya meeting, ni waziri, asikia baraza la mawaziri saa 7 mchana kwenye habari, baraza la mawaziri limefanya nini? Limegeuzwa. Omar bin Muhammad si waziri tena, amepelekwa na escort na magari, escort ya akitoka atafuta taxi Uber, au labda apige simu mtu wa kwao amletee gari lake. Katikati ya meeting anamwambia mheshimiwa, si waziri tena sasa hivi, خلاص inqalaba almawazir, hana bodyguard, hana escort, hana gari ya serikali, kila kitu kimebadilika. Lahdha, hatuoni sisi? Nani hajaona? Sisi tunasikia kila siku, ha? Mambo yamebadilika hapa na hapa duniani. Mwenyezi Mungu akitaka yu'ti al-mulka man yasha wa yanzi'u al-mulka man yasha, biyadihi al-mulk yu'izzu man yasha yudhillu man yasha. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, la hawla wala quwwata illa billah. Wa munazaatihi li rabbihi fi wasfihi, kwa sababu unagombana na Mwenyezi Mungu katika sifa yake. Lianna al-kibra min sifati llahi al-jabbar al-mutakabbir, sifa ni katika kibri ni sifa za Mwenyezi Mungu ambaye hataki, ametukataza kujisifu nazo. Sifa za Mwenyezi Mungu katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake ziko aina. Kuna sifa tumeambiwa sisi tujisifu nazo kama Al-Halim ya upole, As-Sabur subra, sio? Sifa hizi ni jamaliyat, ni sifa za kujipamba nazo. Kisha kuna sifa za jalali ya Mwenyezi Mungu, utukufu wake, ni haramu kujisifu nazo wala kuziga, kama Al-Mutakabbir, Al-Mutaal, Al-Jabbar. Hizi si sifa binadamu, hairuhusiwi. Kwa hivyo katika majina ya Mwenyezi Mungu na ausafu za Mwenyezi Mungu kuna majina mengine Ar-Rahman, na wewe jaribu kuwa na rahma. Wewe utakuwa Ar-Rahman, lakini utajisifu na sifa ya rahma. Umeelewana? Ar-Rauf na sifa zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa nazo, bilmu'minina raufun rahim alayhi salatu wassalam. Al-kibr, kibr biikhtisar, kibr ni nini? Tutaki mahiyatul kibr. Kibr tutakwenda kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Batarul haqq, raddul haqq, al-haq. Lakini mtu akikwambia ukweli unampinga na unarudisha na hutaki kuisikia na hutaki kukubali. Umetoa maoni katika jalsa na mtu amekupa maoni ya ukweli, wewe kwa sababu pengine ni mkubwa umri au ni mkubwa cheo au ni mkubwa kwa namna yoyote, ukawa hutaki kumsikiza yule mwingine. Kwa sababu gani? Lakini sharti iwe ni haki ile aliyokwambia. Sio kila kitu haifai kurudisha. Kama kitu si haki waweza kurudisha. Kama kitu ni rai, maoni ya kawaida, waweza kumwambia mtu, mimi naonelea hivi ni vizuri, mimi naona tufanye hivi ni vizuri. Ile sio batar haq, la. Wakati mtu amekwambia ukweli, hapa haikwenda vizuri, ilikuwa sawasawa, tungekuwa ama ungefanya namna hii, basi kubali ule ukweli, ile haki kubali. Wa ghamtu nas, na kudharau watu. Ikiwa mtu ana sifa, na hizi sifa zina sawa sawa. Sababu kubwa ya mtu kukata haki ni kumdharau yule aliyomwambia ile haki. Tumeelewana? Waweza kufanya ni alama mbili au ni moja. Na alama za kiburi ziko nyingi, lakini katika zilotajwa kwenye Qur'ani pia ni kutembea, namna unapotembea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tamshi fil ardi marha innaka lan tukhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, usitembee na majidoi wewe hutoitoboa ardhi wala utofikia majabali kwa urefu na kubounce kwako. Hii ni mfano kama ilivyokuja katika nasu al-Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kabisa, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, pendi Mwenyezi Mungu mwenye kiburi, mwenye kujisifu, majivuno mengi na kuona watu si lolote si chochote kwa namna yoyote itakapokuwa. Na hapa kuna mulahadha ambao hatuwezi kuingia deep sana, saa ingine yaruhusiwa kuzungumza neema za Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema za Mwenyezi Mungu fahaddith, zizungumze, kwa sababu ukizifita pia si vizuri. Kuna wale watu kila ukimuuliza yeye hasikii vizuri, hata akiwa na afya. Kila siku sijala, sijatia kitu mdomoni. Basi na siku umekula, sema alhamdulillah, leo nimekula chakula kizuri, nimeshiba leo. Kwanza ukimshtakia binadamu kwa binadamu wa complain ahwal zako, alakujalia hiyo riski yako kuwa ni hivyo, ni nani? Allah. Alakupa hayo maradhi ni nani? Allah. Kwa hivyo wamshtaki Allah, khaliq kwa makhluk. Tumeelewana? Wenda kwa binadamu mwenzako mwambia na mashtaka, Mungu leo aliniumba mimi na wewe. Mimi anipa maradhi, anipa nini, anipa sina pesa, hivyo, anipa hivyo. Hata kufanya nini? Yeye mwenyewe ngoja riziki kutoka kwa huyo huyo Jalla Jalalu. ايش من عقل هذا؟ ايش من عقل؟ ايش من موازين؟ Marhaba. Lakini mtu mwenye kibri, hata kama ni chembe chembe ya kibri, Mwenyezi Mungu hampe huyo mtu fahamu ya kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nafsi ya Qur'an, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitamwepushia alama zangu, hatawahi kunijua mtu ambaye ana kiburi kwenye moyo wake. Sa'asrifu an ayati, kwa watu gani? Wale ambao kwamba yatakabbarun, wana kiburi. Katika hadithi, tatizo kubwa la mwenye kibri, na Mwenyezi Mungu atusalim salama, hadithi iliyopokewa na Imam rawahu Muslim, al-Imam Muslim, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, haingii peponi yule mwenye chembe chembe, hata kama dharra, yani haingii kwenye mizani, bado ni ndogo sana. Yani tuchukue mchele mmoja alafu tuifanye kama tuigawanye tembe moja ya mchele alafu tuikate mfano mara 8 tuseme, tuchukue kile kipande kimoja, hiyo kipande kimoja tuikate tena kama mara 7 hivi, alafu tuchukue hiyo chembe chembe. Yani dharra ni kitu moja ndogo sana, hata haipimiki. Hiyo dharra hiyo chembe chembe ndogo sana, min kibr, mwenye nao hiyo hata waliyadhu billahi min dhalik, la yadkhulu aljanna, haingii peponi, haingii. Nasallallahu alafia. Sura ya kibri, utampata mara nyingi mtu yadharau kukaa na maskini na mafukara katika alama. Apenda kujisifu sana kwa mali, kwa vitu anavyotumia, kwa ilmu, kwa nasab, kwa hasab, yani labda kuna uwezo kwao au cheo fulani. Mara nyingi bila dharura, yeye kila ukikaa naye, saa yangu hii, saa shayona saa. Na mara nyingi zile saa ukiziangalia sana mfeki, lakini yeye kichwa chake chamwambia saa yangu hii, simu yangu hivi, kwetu tuna hivi na hivyo, kwenu mna nini? Ah, hamuna kitu fulani nyinyi? Ah, kwetu tuna hivi. Yani mara nyingi hizi ni alama alama. Kibri kuna ndogo, kuna kubwa zaidi. Kubwa zaidi aliyofikia kwenye kiburi ni Firaun. Daa rububia, alidai uungu, yani ile juu sana. Hiyo sasa ni kibri promax, yani level ya juu. Sallallahu alaihi wasallam.
Utampata hakubali nasiha uwepesi. Ukimwambia kitu, oh wewe si nini, sawa shekhe si nini, hivyo namna hiyo, maneno mingi. Atakabur ala tullab, pia utamwona ajisikia mbele ya wanafunzi wenzake, ala akrani, ajisikia sikia, yani ajisikia, yani kila kitu. Na mara nyingi utapata mtu yajisikia, lakini ukipambana naye wakati wa nataiji za ikhtibari, jina lake anza kusoma chini, hata usianze juu mara nyingi. Na al-ijab bin nafsi, kujiona na ujub ni kitu kingine ambao na madhara yake ni makubwa. Ilaji al-kibr, namna gani tutajaribu kujitunga na tutafanya namna gani tuondoe maradhi ya kibri. Na haikosekani, ukiangalia angalia utaona iko hivyo hivyo, ukiangalia angalia hivi huwezi kosa kidogo kidogo hapo, kama si janibi janibi, na sallallahu alaihi. Kwanza jikumbuke wewe watoka mchangani na utarudi mchangani. Kuna bwana mmoja, ngoja niwapatie kisa nikimalizia. Kuna bwana mmoja min awliya illa min al-fuqara, alikuwa yuko kwenye barabara atembea. Sasa wajua mfalme yuwapita, watu wote lazima waondoke kwenye barabara. Yule alipofika kwake watu wamjua, min ahli salah, min awliya illah. Akamwambia mfalme, kuna nini? Mfalme akamwambia hadha tariq yas'uni wa yas'u, mimi naye hatuwezi kupita kwenye barabara, mbona niondoke mimi, nitatembea, yeye apite tu, mimi sijampinga mtu, mimi sipingi barabara. Ile akakataa kuondoka. Wakuja mpaka mfalme sasa shafika na ile mafarasi yake na nini, jamaa wakasema kuna yule. Mfalme akamuuliza nani? Mfalme ajua huyu min salihin. Akamwambia ngoja ngoja. Akashuka mfalme akamwambia, hukuambiwa wewe uondoke, wanajeshi wangu watapita na mimi. Akamwambia hadha tariq yas'uni wa yas'uka ayuha almalik. Akamwambia tadri man ana? Akamwambia naam a'rifu. Akamwambia man ana? Akamwambia anta asluka nutfatun madhirah wa tahmilu fi batnika wasakhun qadhirah wa ba'da qalilin jifatun mustaqdharah. We asili yako ni manii tu, maji ambao matevu, yani yana mpango wote. Tayeb, moja. Pili, kwenye tumbo lako kumejaa choo. Nakujua vizuri sana mimi. Tatu, ukifa sasa hivi watu wote watakukimbia, utazikwa, watakutia mtangani. Yule mfalme akawa sababu ya yeye kutubia, akasema naam, haqqan araftani, araftani haqqan ma'rifa. Huyu ndo anijua mimi. Ambaye na mimi nikipita mahali popote mfungulie, mwateni huyu, mwateni huyu, mambo yake ni mengine. Na pia kusoma sana sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usome tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usome siyaru salihin pia, manaqibu salihin, manaqibu al-awliya, uangalie masahaba, tabi'in na aimma walikuwa vipi. Na pia ukae mujalasatul mutawadhi'in warijal ahlillah, uketi nao sana. Pia ukubali nasiha, pia umuombe Mwenyezi Mungu sana akuondoshee kiburi, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee kwenye nyoyo zetu kibri. Bisirri al-Fatiha wa ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.
محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ألا يا نفس ويحك كم تواني، وكم طول اعترار بالمحال، وكم شغل بما لا خير فيه، وكم حرص على شرف ومال،
Ya Allah.
وكم سهو وكم لهو وهزل، وكم ميل إلى دار الزوال، وكم تلوين عن محمود فعل،
Naam. Ya Allah. La ilaha illallah.
وكم تقعين في قبح الفعال،
La ilaha illallah.
وكم ذا تركنين إلى الدنايا، وكم تتقاعدين عن المعالي.
Allah Allah Allah.
لعمري دل هذا الفعل منك، على نسيان شأن الارتحال، الحمد لله رب العالمين.
لله رب العالمين. أحسن الله إليك.